And then, ladies and gentlemen, I particularly refer to the Honourable Member of Parliament and the Tarime District Council Chairman on my left, both of them, and the chairpersons of the villages. We have made enormous progress on dealing with the intrusions and the criminal behavior around intruding into the mine property and stealing gold. And the number of intrusions have dropped materially. In fact, if you want me to give you numbers, we had 381 intrusions in April and only 65 in August. So we are on a good way.
Anasema kwa namna ya pekee anapenda kuwapongeza sana watu mbalimbali akiwepo Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani, wajumbe wa CDC, wenyeviti wa vijiji pamoja na wazee wetu wa mila kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya kuhakikisha kwamba vijana wale wanaovamia mgodi wanaacha hiyo tabia. Na amesema anataka kuambia kwamba kwa kweli juhudi hizo tofauti ambazo tumezifanya zimezaa matunda makubwa. Kwa mfano, idadi ya watu ambao walivamia mgodi mwezi Aprili walikuwa 381, lakini mwezi wa 8 wamekuwa ni vijana 65 tu. Ni hatua kubwa imepigwa, naomba tujipigie makofi wote.
Thank you. And I want to continue this, and we can't let a small handful of criminals from not this area stop our progress. And we've seen what we can do together. This is one community, with the mine being part of that community. And today we celebrate another milestone in our partnership together going forward.
Anasema anawaomba sana tusikubali watu wachache, hasa wale ambao wana tabia mbaya hizi za uvamizi, waturudishe nyuma. Sisi ni jamii moja na mgodi ni sehemu ya jamii hii. Na mnaona hata leo tuko hapa tunafurahia matunda ya ushirikiano huo na huu jirani mwema. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana ili wote tuweze kuvuna matunda hayo.
And as you know, from the highest official in this land, Her Excellency, the President of the Republic of Tanzania, including all the Parliament and of course our leaders in the region, everyone is focused on making a difference in that, to deal with that crisis. And we all know that we would not like it if somebody intruded into our homes. And so just in the same way, we shouldn't let people break through the fences and intrude on the mine site. And so we thank all of you for what you've done so far. We can see the progress, and it demonstrates the power of partnerships.
Anasema nawashukuru sana kwa sababu dhamira hii ya kupambana na uhalifu inaanzia pia kwa ngazi ya juu kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, na kwamba tunafahamu hata katika majumba yetu hamna mtu ambaye angefurahia mtu avamie nyumba yako, aingie mle avunje. Kwa hiyo tusiruhusu pia wale vijana ambao wanaenda kuvamia eneo la mgodi na kuona ni kitu cha kawaida. Anaamini tukifanya kazi kwa pamoja tunaweza tukatatua changamoto, na anawashukuru sana kwa dhamira yenu ya kufanya kazi pamoja na mgodi ili kutatua hizo changamoto za kiulinzi.
Kuna maeneo wenye viti wa vijiji wamejenga chuki na wale wananchi wanapoenda kuzuia uvamizi, au mwenyekiti akasimama akasema, mimi kama mwenyekiti wa kijiji sitaki vijana wakavamia mgodi. Wako wenzetu wanaenda pale pale wanaambia mgodi ni mali yenu, nendeni mkachukua dhahabu. Kwa kuna nguvu kinzani. Lakini wenye viti lazima tusimame kwamba kuvamia mgodi ni kosa, na ukipatikana utachukuliwa hatua. Na huo ndio ukweli. Na hiyo kazi kwa wenye viti umefanya, ndio maana hata uvamizi umepungua. Lakini pia na vijana wameendelea kuelewa. Tiba tunayohitaji Dr. Mark hapa Amekuja na mpango hapo Mheshimiwa Waziri wa Madini Anthony Mavunde, na akafanya mkutano pale Kiwanja, akaahidi kwamba mgodi na serikali mnapitia leseni zenu maeneo mbalimbali yanazunguka hapa vijiji 11 ili mtoe leseni kwa wachimbaji wadogo, na isiwe kutoa leseni tu, msaidie pia na wachimbaji wadogo vifaa ili waweze kuchimba. Mkifanya hivyo, wale vijana ambao maisha yao ni dhahabu Nyamongo na maeneo jirani watajielekeza kwenye uchimbaji, na kwa hiyo uvamizi utapungua sana au utaisha kabisa. Sisi tunatarajia jambo mlifanyie kazi ili vijana wetu wapate kazi za kufanya kwa maana ya uchimbaji halali. Tulilalamikia barabara hii ya kutoka Komwaswa kuja mpaka pale uwanja wa ndege. Tunashukuru kwamba barabara ile imelimwa kiwango cha changarawe kilomita 45 inakamilika, imegharimu zaidi ya shilingi bilioni 7. Tunashukuru sana. Maombi yangu kama mbunge wa jimbo hili ni kwamba in the long run, mpango wa muda mrefu, hiyo barabara ni vizuri ikawekwa lami, kwa sababu mizigo yenu mingi inapita katika eneo hiyo, hata kama ni kwa awamu, hata kama mtaanza kilomita 5 5, itawasaidia watu wa Nyamongo na maeneo jirani, baada ya kwenda Nyamwaga kuzunguka, watapita hapa, wataenda Komwaswa kama hana shida mjini.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yana fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.